Bwana mtazamaji wa ST Bongo, tuko na yule hit maker wa wo wo wo, wanamuita Zaidi Zaidi Yao.
Yeah, man.
Mshikaji mmoja hivi tolu sana. Inakuwaje mzee wangu?
Poa, mambo vipi?
Kama kaa?
Fresh kabisa.
Maelekezo anasemaje lakini?
Mungu anasaidia, tuko salama.
Tunaona tuko mjini na new project featuring Belle 9 pale kati.
Yeah. Na ngoma.
Labda tukiongelea kabisa kwenye project ambayo sasa hivi Zaidi ambayo inamweka mjini, ambayo inamleta tena kwenye trending TikTok huko na vitu kama vingine.
Yeah.
Hasa wazo hili lilikuwaje na mpaka kufikia hatua kwanza bwana Belle 9 tuondoke nalo hili jambo mjini?
Kuna ka story kidogo karefu kwa sababu wazo alikuja nalo producer, lakini hakuja nalo kama wimbo. Alikuwa akapata kasehemu kwa akawa amenitumia clip, producer wa hii beat anaitwa Ringo, amenitumia clip anaimba hicho kimelody. Mimi nikamwambia mzee, mbona kama kitu, kwa sababu anapendaga, anaonaga mimi mtu wa vituko vituko, anapenda penda stories za kuchekesha. Akaniambia mie yusho tu hiyo mzee wangu, tuachane naye. Nikamwambia hapana, hiyo tunatoa mdundo afu tunaweza kaa fresh kabisa. Akabisha, lakini baada ya muda mfupi akawa kama amekaa vizuri, tukakutana, nikamwambia lile wazo unalionaje? Hebu tuanze kupiga hivi, melody ikae hivi, tufanye hivi. Tukawa tukajenga pamoja hapo. Wakati wa kuanza kuingiza tukasema sasa tunawezaje kuingiza kwaya anko. Kwa hiyo mwisho siku ikabidi tutafute watu wetu, jamaa fulani anaitwa The Thousand, wakaingiza ile chorus. Umenielewa?
Kama kwaya fulani hivi naondoka.
Kama kwaya, alivyoingiza na mimi kanichukua muda kidogo. By the way, wimbo una miaka 4. Huu wimbo una miaka 4 studio. Kwa hiyo mimi nikaingiza verse zote mbili. Nilivyoingiza verse zote mbili ikaendelea kukaa studio. Mi Belle ni rafiki yangu wa muda mrefu, lakini mara nyingi kila tutaka tufanye kazi tunaona bado haikidhi viwango. Unajua mnapokuwa mmeshibana na mnajuana uwezo wenu, inatokeaga hiyo. Kwa hiyo hatukuwahi kufanya kazi sana. Belle siku yake akanipigia tu na mizuka yake, bwana kuna wazo hili nimeona bwana, twende studio bwana, tumekaa sana tuna hang tu pamoja. Mimi nikamwambia basi poa, tumekutana studio. Siku tunakutana studio, producer amechelewa. Mimi nikaanza kumsikizisha bwana Belle mangoma, ndio ikaja hii tafuta bwana. Akaniambia wewe mzee wangu hamna project nyingine yoyote tunaweza kufanya, na chapa verse ya pili hapa. Ikabidi tu mute verse yangu ya pili, Belle akakaa hapo.
Aingie pale.
Yeah.
Lakini speaking about tafuta bwana, ni kama mmeatupia madongo dada zetu, yani kama mnachokinao fulani hivi, yani what the story behind hapa?
Mimi lengo halikuwa hasa kupiga dongo, ingawaje kuna lugha unaweza ukaitumia kama msanii watu wengi wakakusikiliza. Ningeweza kusema tu jamani, tubadilike dada zetu, sio nini, maisha yamekaa hivi, tuachane na mambo ya mitandao. Ningeweza kutumia lugha hiyo, lakini sasa lugha hiyo saa nyingine kwa wasanii wa design yangu ambao hatuna kiki, hatuna chochote, inabidi tutengeneze lugha ambayo mtu yeyote akisikia either anaweza akacheka au akahoji sana. Kwa hiyo nikaona ile inafaa kwenda hivyo. Lakini ukisikiza pia chorus vizuri tu, yenyewe inaweza ikaenda sehemu tatu. Inaweza kuwa bwana unazeeka, tafuta bwana, mtafute bwana Mungu wako. Lakini pia inaweza ika sound kwamba oya unazeeka maniga, tafuta hela, unanielewa? Kwa hiyo imekaa hivyo, lakini hiyo content kubwa ndio hiyo bwana bi mkubwa, umri unaenda unazeeka.
Hivi zaidi kikuuliza, unahisi kwa nini wasichana wengi asilimia kubwa wanakuwa wanaogopa kama kuingia kwenye ndoa, ni yale mahusiano permanent? Asilimia kubwa kuzana na wasichana, bwana mimi niko single, niko single, unakuta paka age inaenda age go, afu ndo unakuta anatamani sana mambo ya ndoa, afu unakuta yuko late.
Yeah. Kwa mimi maoni yangu naona dada zetu wengi wana mtazamo kwamba mtu ambaye wanamtaka afananie kama malaika. Hawaamini kwenye kurekebishana. Maana yake unajua ndoa ni kuvumiliana. Bwana mimi navumilia madhaifu yako na wewe unavumilia, tunarekebishana. Dada zetu hasa kizazi
Tana tana tana, njoo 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 Tana. Ile nyimbo yenu ile. Hivi Tana upo kwenye mahusiano kwanza?
Unanigombanisha bana.
Mimi mahusiano na naye.
Nyimbo ya Zaidi na Belle 9, amini Belle 9 umeisikia?
Yes.
Umeipokea vipi wewe kwa title yake kwanza ya nyimbo?
Kama Mtanzania wa kawaida mshabiki tu na zaidi nini.
Umeielewaje kwa wewe ulivyokuwa unaisikiza pale ile tafuta bwana unazee?
Sema huyu mwana unajua kazingua sana kiukweli, tuseme tu content. Yani unajua kalenga moja kwa moja ni nani? Ni wadada.
Ndio swali nilikuwa nimemuuliza, ndio maana nikakuuliza.
Yani unajua mimi nimemuulizaje zaidi? Ni kwamba au kuna demu hivi ulikuwa unataka kumtokea afu kama anakukataa. Kwa hiyo ni kama ni diss track kwa madem zake wote ambao asha kuwatongoza afu akawakataa.
Kama diss track kwa dada.
Lakini nimefurahi kuwakutanisha hapa wote mnafanya hip hop.
Yeah.
Hapa wa kiume, hapa wa kike anafanya hip hop.
Yeah.
Hivi unakuwa unasikia furaha gani hasa unamuona mtoto wa kike badala ya kuimba labda kumbembeleza unakuta anachana na vitu kama hivyo kama tunavyomuona Tana vile? Yes.
Kwanza inakuwa sexy zaidi kwa sababu Binti ku rap ana sound sexy kuliko hata akiimba kwangu mimi.
Ndio.
Alafu ni kama credit nyingine ya mwanamke mzuri. Yaani si awe hivi awe hivi achane pia. Iongezeke hapo inakuwa dau nyama sana. Alafu kwa sababu wanawake wana sound nyembamba, yani wana sauti nyembamba.
Yes.
E bana, wanawake wana sound poa sana kwenye rap.
La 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 la.
Zaidi aliniandikia verse moja inaitwa nataka bwana mwenye kitu, kitu na boxi, na akitaka kitu ni kitu na soksi. Inataka kama kitu na anipaga Mungu wangu.
Njoo njoo Tana, Tana, ili hapa swali. Tana njoo, njoo mara moja. Unajua Tana sasa hivi tulimuona yupo na female gang.
Yeah.
Lakini by the way sasa hivi Tana, Tana, Tana njoo mara moja. Tana. Watu wanajiuliza kwamba hivi inakuwaje kwamba wasanii wa kike unakuta unaona wana vibe sana kwenye hip hop, lakini from nowhere tunaona kama hawako serious, hawako concentrate na ile mfano Frida Amani tunamuona energy yake. Lakini watu wengine wanakuambia ah, ile unajua vile anavyotangaza kama ina let down, inamshusha. Hii wewe unakuwa unaipokeaje hasa kama mtu wa hip hop ndio ambaye unafanya?
Mimi nafikiri kwenye mziki huku kuna vita kubwa sana. Sasa hivi vita tunaopigana nayo ambayo watu wa kawaida hawajui tu, fanya tu, toa ngoma mwanangu, fanya hichi. Unajua watu wa kawaida wanapenda tu kuvibe, kusikiza mziki na nini. Lakini hii vita tunaopambana nayo nafikiri wadada wengi wanaishindwa. Na ndio maana unaona tuna marapa wengi wa kike.
Yeah.
I mean marapa wachache wa kike.
Wa kiume.
Yaani marapa wengi wa kiume, wachache wa kike.
Wa kiume wachache wa kike.
Sasa kitu kama hiyo kinaathiri sana game yetu kwa ujumla, kwa sababu sisi tunatakiwa tu balance. Mimi nafikiri hapo sasa iende kwa wadau, supporters, media, wa encourage hawa mabinti wafanye mziki, wa rap, wa flexible, kwa sababu hamna kitu ambacho hakiuzi. Kila kitu kipackage vizuri kinauza. Kwa hiyo hawa wanapigwa vita nyingi. Demu akitangaza kama Frida, anaambiwa huku kuna kwa, unaweza kufanya vyote.
Kama hivyo the same sasa hivi tunamuona Tana mambo ya kutangaza kwenye hatuone new project.
Tana anatangaza. Yeah.
Which nilikuwa nataka nimuulize yule jamaa akakimbia.
Sasa hiyo kweli hiyo ni kitu, lakini sasa mwisho wa siku wakati mwingine kama ilivyokuwa game ina disappoint, mtu anaweza akaelemea upande mmoja kwa sababu anaona kama faida zake zipo karibu zaidi. Lakini all in all tuwashawishi, tuwafariji na tuwe nao kama hivyo mkwambia. Mimi nimekuwa nikiandikia watu pia na mabinti kama hivi Tana mwanangu huyu tumefanya naye sana project. Kwa hiyo tuwa encourage wakikaa wamelegalega, wewe Tana twende studio. Wewe Tana hii tuwakumbushe kwa sababu vita ni ngumu pia.
Hivi zaidi ukipata nafasi ya kuperform kwa mbele ya rais, huwa ni vitu gani hasa unakuwa unavizingatia hasa katika ile performance yako?
Mimi kama ninavyoshika peni yangu kuandika rap yangu, nafikiri lazima nizingatie art yangu, umenielewa? Lakini kwa sababu ni rahisi na unaelewa mheshimiwa, eh? Kwa hiyo nitazingatia hiyo venue, nitazingatia niko na perform show ya namna gani. Nikienda Mbagala nitazingatia Umbagala. Kwa hiyo mimi nazingatia ile sehemu na namna watu wanapokeaje, nita deliver hivyo.
Yaani kuna vitu gani ambavyo unaweza ukajizuia kabisa hivyo usivifanye kwenye show au performance mbele ya rais ambayo hiyo show yako labda kahudhuria rais, ambapo wengine kwenye show zingine huenda wanafanyaga ambavyo vinaleta vibe.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo wewe unavizingatia?
Mimi bwana nitajizuia kudhalilika na kujidhalilisha au kudhalilisha mfumo, kwa maana ya kutukana, labda kutumia lugha mbaya, kutowachosha ambao ninawaimbia, especially mheshimiwa. Kwa mimi nazingatia hiyo respect yake kubwa kabisa. Kwa sitafanya vitu vya tofauti.
Jana tuliona tuzo za waandishi wa habari ambao walikuwa wanaenda kwa jina la Samia Kalamu Awards.
Yeah.
Tuliweza kuona stand up comedy waliweza kupanda pale Leonardo, Eliudi, Saidi Saidi na kila mmoja aliua kiupande wake. Japokuwa comment nyingi zimekuwa man of the show jana Leonardo, Saidi show yake imekuwa kama sio nzuri hivi na tunajua alikuwa ni mtoto wa mama, show yake ya kwanza aliua vizuri.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Wewe unaweza kuongea take gani juu ya show ya jana Saidi labda? Tuanzie hapo.
Mimi binafsi natofautiana kidogo na watu wengi. Nimeona watu wakimbully Said pale wakisema kwamba bwana yule ni mheshimiwa, usimchukulie kama mtu wa kawaida. Lakini tukiachana na yote, rais ni mtu, ana familia, rais anataniwa, usitukane, usivuke mipaka tofauti. Lakini mi Said alichofanya amefanya kama mtu na mama yake. Kwa hiyo mimi nimefurahia show yake, nimefurahia show ya Bwana Leonard, nimefurahia show zote na big up to Said na Leonard, wamefanya show nzuri wote wawili.
Watu maneno yao kwamba Saidi kuna ucheshi ambao alikuwa anaufanya jana kama amemzoea rais, yani kama amepitiliza. Unahisi jana kwa wewe ulivyoangalia na comment za watu ambapo wanasema amekosea Saidi, jana ni vitu gani ambavyo kwa mtazamo wa kawaida kweli labda huenda vile vimechangia?
Mimi binafsi kama nilivyotoka kusema, yule ni mama yetu. Mama yetu, wengine ni bibi yao pia. Kwa hivyo kutaniwa, Wala sio kitu kigumu wala sio kitu kibaya. Tumeona marais wengi kina Trump watu wanawatania tena wanavuka hadi mipaka.
Ndio.
Kwa hiyo tusimchukulie rais kama robot au kitu ambalo hutakiwi kulisogelea wala kuligusa. Hapana, yule ni mama yetu, tunaruhusiwa kumtania kwa mipaka tu. Kwa hiyo mimi alichokifanya Saidi kumuhusisha kwenye maongezi, mimi binafsi nimeona poa tu. Mimi sijaona kitu kibaya wala sijaona kama amekosea.
Kwa show ya jana inaweza ikamnyima labda show nyingine kuperform mbele ya rais labda.
Sidhani, labda hao hapo wanatengeneza au waandaaji sasa waamue kutengeneza kitu kingine, lakini mimi siamini kama mama amechukia. Mimi nadhani watu waichukulie kama sanaa tu na kama matani mengine ambayo mama zetu tunawatania au bibi zetu tunawatania.
Baba Levo amekuja na kauli ya kusema kwamba huenda Saidi anadharau na kiburi kuto kuwasikiliza wakubwa, ndio maana vile vitu vimetokea. Unahisi kwa msanii ambaye amelifanya hilo tukio, especially kwa Saidi mwenyewe, linaweza likawa linamshusha labda linamlet down hata nguvu hata kujiamini labda next time
Sasa hiyo ni personal.
kwa comment kama za kina Baba Levo hivyo, watu wakubwa, unajua. Alafu wewe ukiangalia comedy ambayo ndo unakuja sasa hivi kwenye game.
Yeah, kuna kwa maoni yangu mimi labda nimshauri, kwa sababu ukiniambia nahisi, yeye ndo anaweza kahisi kwamba bwana mimi imenifanya hichi au imefanya hichi. Kwa maoni yangu mimi nafikiri tu kazi, apige kazi, kwa sababu mwisho wa siku kila siku watu hawezi kukupokea kwa uzuri.
Ndio. Maana show ya kwanza aliua sana.
Alafu aliua na inaruhusiwa sasa hivi watu kucomment walivyo comment, nyingine aendelee kukaza. Mimi nafikiri ni matokeo tu. Kama mimi leo naweza nikaenda kwenye show nikapigwa buli la nguvu kabisa. Alafu kuna sehemu nyingine nikaenda nikaua kabisa. Kwa hiyo ni matokeo ya sanaa zetu. Mimi naelewa sanaa ilivyo, naelewa hata watu wana comment yao akina nani nani. Sometimes wana comment kwa sababu wanataka tu kuwa tofauti au wanataka tu kuwatingisha madogo na vitu kama hizo. Mimi binafsi namshauri ya kazi, amefanya kazi poa vizuri kabisa, watu wampe dili. Kama wameona amechepuka, wakiandaa nyingine wampe limitation, bwana nenda hivi nenda hivi, kwa sababu hii ni sanaa. Hata mimi naruhusu mtu kunipa structure ya show yake.
Hivi zaidi ukitaka kumpa zawadi rais, kuna protocol gani ambazo inabidi uzifuatilie ambazo lazima uzifuatilie usiruke?
Kwa maana step nazopiga mimi au mimi mwenyewe zawadi yangu inatakiwa iweje? Labda sielewa. Zawadi yangu iweje?
Yaani wewe ukitaka kumpa zawadi rais, kuna sheria gani ambazo wewe inabidi umfuate mpaka zawadi imfikie rais?
Aise, mimi bwana sijawahi kumpa zawadi.
Hujawahi kufahamu eh?
Sijawahi kufahamu. Lakini najua lazima kuna protokali uzipitie.
Maana jana tuliona Saidi alimsurprise Madam President cheni pale, japokuwa kama house walinzi wakaji nini.
Najua President, yeah. Yule kiongozi yangu, huwezi, kiongozi wa nchi ana marafiki wengi, ana maadui wengi, ana unaelewa watu wengi wanamtazama pale, kwa mwisho siku kuna process lazima upitie. Hauwezi kwenda from nowhere, yani hauwezi. Hata bwana Saidi kama alifika, lakini watu washamwangalia kwenye jicho lingine akaona ah, basi sawa, labda. Lakini hata mimi nikitaka kumpa lazima nifuatishe hiyo mifumo. Bwana, mimi nataka nitimbe Ikulu, naandika barua, najua lazima utaandika maombi, watakupangia ratiba kwa sababu ana ratiba nyingi. Watakuprocess sana, pengine unaweza akivutiwa nayo atakuita.
Baba, tuondoke mjini na amapiano kama inatupita hivi ndugu yangu, ndo tunakaza tu mwanzo mwisho kaka. Fidi uje ukaondoka na chino.
Mimi sina limit ya mziki kama nilivyosema, na inshallah kama itatokea muda wake, mimi nisharekodi mziki wa kila aina huko studio, huko mama piano, ma reggae, masingeli, muda kabla hata huu upepo haujaja. Kwa hiyo nina muziki. Kwa hiyo ni muda tu ikikaa sawa, nikiona niko timing yangu nzuri, tutatoa.
Bwana zaidi, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru kaka.
Unalo la zaidi?
La zaidi bwana, tumetoa ngoma inaitwa Tafuta Bana, Tafuta Bwana featuring Belle 9. Naomba watu wa support bwana, peace out.
Yeah.